Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, mitandaoni sasa hivi hapa kuna kampeni ambayo inaendelea, kampeni ya kuchangisha pesa ambazo ni maalum kwa ajili ya msanii Nay wa Mitego. Na kampeni hii hapa ilianzishwa na msanii ambaye sasa hivi yuko kule nchini Marekani, namzungumzia Roma Mkatoliki, ambapo kupitia ukurasa wake wa Instagram alianzisha kampeni hii hapa yenye lengo la kuwahitaji Watanzania ambao wanapatikana kupitia maeneo mbalimbali ya nchi ya Tanzania kumchangia msanii Roma na kumchangia msanii Nay wa Mitego. Na ni kwa nini hii kampeni iliweza kuendeshwa kupitia mitandao ya kijamii na kwa kiasi kikubwa inazungumzwa kwamba ni moja kati ya kampeni ambayo inaendelea kufanya vizuri kabisa kutokana na yale mapokezi ya Watanzania ambao wameonekana kwa asilimia kubwa wakitoa michango yao kuelekezwa kwa msanii Nay wa Mitego. Kampeni hii hapa ilianzishwa na Roma Mkatoliki ambaye yupo kule nchini Marekani, na alikuwa akizungumzia kuhusiana na jinsi ambavyo Nay wa Mitego amekuwa akipambana kupitia sanaa yake, lakini ni sanaa ambayo imekuwa ikitiliwa mashaka na watu wengi kwa kile ambacho alikuwa akifanya, yani kuikosoa serikali ama kuzungumza mambo mengi ambayo ni negative kwa upande wa serikali, which ni moja kati ya kampeni ambayo ingemletea shida, lakini ni moja kati ya kampeni ambayo wengi wanazungumza kwamba imesababisha Nay wa Mitego kukosa zile show ama yale matamasha mbalimbali ya kiserikali. Yani kuna ile mipunga mingi ambayo Nay wa Mitego amekuwa akiikosa. Lakini ukiachilia mbali kitu kama hichi hapa, masponsa ni kama vile wameonekana kurudi nyuma hivi na kuto kuhitaji kufanya kazi na Nay wa Mitego, na hii inakuja kutokana na zile movement ambazo Nay wa Mitego anazifanya. Sasa nakwenda kukusomea kuhusiana na hili ambalo Roma Mkatoliki alilishare kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aliposti bango, picha ambayo inamuonesha msanii Nay wa Mitego, alafu akaisindikiza na caption ambayo anasomeka hivi: habari, nakuja tena kwenu. Asanteni sana kwa mwitikio wenu mkubwa kuhusu wazo langu la jana la kufanya fundraising kwa msanii Nay wa Mitego. Naomba tumchangie chochote kile, iwe kama ishara ya kumsapoti, kumfuta jasho na zaidi kumtia moyo kwa kazi kubwa na ya ujasiri anayoifanya ya kupaza sauti zetu, kutetea haki zetu, kuongelea changamoto zetu kupitia sanaa na muziki wake. Nay anafanya haya katika kipindi ambacho wasanii wengi wako kimya kuyasemea matatizo yanayoikumba jamii yetu. Basi tusimvunje moyo, tumuonyeshe kuwa tunatambua mchango wake huu mkubwa ambao anaufanya, na hii itampa nguvu zaidi aendelee kutusemea wananchi. Tunashukuru kwa kustream muziki wake kwenye digital platform, tunashukuru kwa kwenda kwenye show zake, tunatambua hali zenu kiuchumi zisivyo, lakini kwa kidogo utakachojaliwa kitume kwa kijana huyu na Mungu atakubariki sana. Bana, huu ni ujumbe wa Nay wa Roma Mkatoliki kuelekezwa kwa Nay wa Mitego, na ukiwa na lengo la kuwahitaji Tanzania kuweza kumchangia Nay wa Mitego katika hii sanaa ambayo anaifanya. Sasa Roma alikuja tena kupitia ukurasa wake wa Instagram na ujumbe ambao unasomeka hivi. Alianza kuweka screenshot ya WhatsApp call, ili kopo ni voice call ambapo alikuwa akipigiwa na Nay wa Mitego na akaisindikiza na caption ambayo inasomeka hivi: nimetoka kuwasiliana na Nay muda huu na amethibitisha kuwa mpaka wakati huu amepokea kiasi cha shillings milioni 11,375,000 milioni. Sasa tunashukuru kwa wote ambao tayari mmechangia kwa lolote lile kwa msanii Nay wa Mitego. Nimepokea pia malalamiko ya watu, kuna changamoto ya baadhi ya miamala kurudi, nadhani kutokana na limiti ya kwa siku tumeshalifanyia kazi, hivyo tunaomba muendelee kutuma kiasi chochote cha pesa ambacho umeweza kujaliwa. Bana, hii ni movement ambayo Roma Mkatoliki ameamua kuianzisha kupitia mitandao ya kijamii na yenye lengo la kumsupport Nay wa Mitego kwa hii hatua ambayo ameamua kuichukua. Bana, una lipi la kushare ama comment yoyote ambayo ungependa kuzungumzia kuhusiana na jambo hili hapa, drop your comment, mimi nakuja kusoma kwa yale yote ambayo umetuandikia.